Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Na leo nimekusogezea tukio hili ambalo linamhusu mwanadada Menina, na tulishapita na kuongelea juu ya swala hili, kile ambacho kimefanyika na video kuvuja na kusambaa mtandaoni. Lakini pia mastaa kibao walijitokeza kumpa pole Menina juu ya kile ambacho kimetokea kuhusiana na video zake za ngono ambazo zimevuja katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini kubwa ambalo limenifanya niungane na wewe wakati huu ni kukuletea kile ambacho amekiandika Steve Nyerere katika ukurasa wake wa Instagram. Steve Nyerere ameandika yafuatayo, na nukuu kile ambacho amekiandika Steve Nyerere: "Nadhani ufike muda vyombo vya sheria visimamie na kutoa mfano. Jamii ya leo asilimia 99 macho yote mtandaoni. Je, hii mitandao ndo inageuzwa kuwa mahakama ya kudhalilisha watu? Utu, thamani. Unarekodi ukisubiri mgombane uzitoe, kweli ni haki? Ubinadamu upo wapi dunia leo? Unafahamu kutengeneza jina kunatumia nguvu kubwa sana, lakini kuharibu jina ni sekunde moja. Je, picha na video ulizoposti unajua athari zake na maumivu yake? Leo unamfanya mwenzio mliokubaliana kwa dhati kabisa, na kuna muda mliitana neno love. Hii unamfanyia binti wa watu ndio love? Ustaarabu ni uungwana pia. Leo unampa Menina kesi kubwa ya kujibu kwa mtoto wake, nalo hilo lilitambua. Leo unampa Menina kesi kubwa ya kujibu kwa familia yake, kwa jamii iliyomzunguka. Najua Menina alikuwa anapata chochote kupitia kazi yake ya MC. Unajua ndiyo kazi zimeisha, hakuna bibi harusi wala bwana harusi wala wanakamati watakaomuhitaji tena. Unavunjaje ndoto ya mtu kwa upumbavu usio na tija? Je, ni kweli Menina alistahili adhabu hiyo uliyompa? Ulikaa kabisa kama mwanaume ukasema hii ni adhabu ninayompa, au uliamua kukatisha safari yake ya maendeleo yake mbele? Menina, pole sana, malipo yote haya yatajibu soon. Kuna somo kubwa sana umefundisha wasichana wenzio. Wewe sio wa kwanza, mtangulize Mungu mbele. Najua unapita kwenye kipindi kigumu sana. Nakaa najiuliza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuko pamoja? Haki za kina mama sijasikia sauti. Wizara ya michezo, BASATA mpo? Kuna kila kithibitisho, tunasubiri nini kutoa mfano? Kizazi chetu kweli tunakijenga ama? Mimi kama mimi, kama kuna ushamba mkubwa duniani, kama kuna wanaume wanazo video ama picha za madem zao wanaosubiri kuachana watoe, basi jua wewe mwanaume ni dodoki. Wanawake, huu ndio muda wa kushikamana kwa pamoja kupinga udhalilishaji usio na tija. Pole dada. Lakini mwisho, ulevi usio na tija upunguzwe. Haraka ya maisha ndiyo mwisho wake, mnadondokea mikono isiyo salama. Ukitambua majukumu yako yatosha kujiheshimu. Nitafurahi nikisikia sheria imefata mkondo wake. So hicho ndo ambacho alikiandika Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram, kimesomeka hivyo, na mimi nimenukuu tu yale ambayo ameyazungumza Steve Nyerere. Je, wewe una comment gani kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Steve Nyerere kuhusiana na issue ya dada yetu Menina? Acha comment yako katika ukurasa wa comment section hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika ukurasa huu kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kusubscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nitakuwa nikiziweka katika ukurasa huu. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka next time ambapo nitakuletea story nyingi zaidi. Ciao.